Na mimi nimwambie William Ruto, wewe umezoea kutisha watu, kushika watu. Ati wewe unataka kushika Rigathi Gachagua. Itawezekana? Itawezekana? Mnasema ajaribu. Hata saa hii tumepata habari ile governor ya Trans Nzoia anaitwa George Natembeya, ati wanataka kushika yeye. Mimi namwambia watu wangu hapa Murang'a, wakishika Natembeya, hata sisi tutafunga barabara tusimamishe hii Kenya. Tumekubaliana? Unajua huyu Kasongo ametuchukua ufala. Alinifukuza kazi mkanyamaza kweli? Katiguo. Ngemwera mutikarehe thina. Mwarakara moine naguo. Leo ni aratukua wana. Wewe William Ruto hapana sumbua George Natembeya. Si ndio? Unajua yeye anataka kutawala sisi na nguvu na haiwezekani. Katiguo. Mimi nataka nimokoroga na Mureu. Nimokoroga na MCA. Nimokoroga na senator. Andũ arĩa makunyanĩire rũrĩrĩ nĩ mũmoĩ. Nĩmũkamainũkia. Thaa cigana? Wa mbere etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Wewe watu wanasaliti sisi kwa Kasongo. Muende mtafute kura Sugoi. Hapa hakuna kura yenu. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Harambee!
Mmesikiza Rigathi Gachagua vile amesema, amemwambia William Samoei Ruto wazi wazi ajaribu kushika gavana Natembeya. Mpaka watu wa Mount Kenya watafunga mabarabara. Ruto amezoea kutishia watu na Ruto amezoea kushikashika watu. Sasa wa Kenya ni noma bwana, ni noma. Umesikiza Rigathi Gachagua peke yako hapo. Na mimi niliwaambia mchana, niliwaambia kitu kama saa 8 saa 9. Wana plan kushika Rigathi Gachagua. Wakijaribu this time round itakuwa noma. Siwezi wadanganya, itakuwa noma. Sasa ile mistake hii serikali ya UDA isifanye ni kushika Rigathi Gachagua. Hiyo siku mtajua mjui. My friend, mkumbuke kuna 100 million. Na 100 million kazi zake ni mingi kwa siasa. Si imewekwa tu hapo ya printing t-shirts, printing makofia, kuweka fuel ya magari. Hapana. 100,000, 100 million kazi yake ni mingi. Na mtajua ya kwamba kumbe hii Kenya si ya Ruto. Ruto ajaribu kushika watu sahi. Wanataka kushika Natembeya. Umesikia Kalonzo pia amemtishia. Riggy G sasa ndiye amemaliza maneno. Sasa ni sisi tuko team Riggy G. Kama sasa bado hakuna opposition leader. Team Riggy G sisi. Team Riggy G. Na tunamwambia William Samoei Ruto jaribu kushika watu hii nchi sasa. Tukuonyeshe. Kumbe hakuna kitu unajua. Mnatubeba ufala sana. So this time round hakuna kunyamaza. This time round hakuna kunyamaza. Na tunakuambia take care. Take care. Bado tunakupima. Unaweza kosa kufika 2027. Na huyo Oscar Sudi wako, huyo Faruku wako, huyo Kipchumba Murkomen wako wanakudanganya danganya hapo. Ngoja. Bado tunawaangalia, tunawaangalia. Mnadhani hii serikali ni yenu, mnadhani Kenya ni yenu. Kenya sio yenu, Kenya ni ya Wakenya wote. Kenya ni Wakenya wote, Kenya sio ya ODM. Kenya sio ya ODM. Kama wanawadanganya ati Kenya ni ya ODM, Kenya sio ODM. Sasa kama mnataka kujua ya kwamba Kenya sio ODM, hebu ODM waite maandamano muone kama watu wanaenda. Waite maandamano uone kama watu wanaenda. Hakuna mwenye ataenda. Hakuna. Pesa najua itapeanwa, lakini ile mobilization ilikuwa kitambo imeisha. Hata sasa hiyo watu wa ODM watakuwa na aibu sana kuambia vijana waende barabara. Watakuwa na aibu sana. Watakuwa na aibu. Aibu noma sana. Na walisema hawataenda barabarani tena. So ni noma, ni noma wa Kenya. Penye imefikia ni either Ruto resign Ama tulie.